Kwa jina naitwa Shabani, natokea Dar es Salaam. Kwa kweli mpira tulizidiwa. Tunacheza mpira lakini hatufungi. Tunacheza nyuma na katikati. Ile mwalimu anatakiwa aliangalie. Badala ya kwenda kutafuta goli kwa sababu tuko nyumbani tunazuia. Kwa hiyo nafikiri tuna wakati mgumu tutapokwenda Misri.
Unafikiri shida iko wapi? Kwa wachezaji ama shida iko kwa mwalimu ameshindwa kuweza kujua ni mbinu gani atumie katika mchezo wa leo?
Ukiangalia mpira ulivyo, nafikiri mbinu za mwalimu ni ngumu zaidi kuliko yani kwa wachezaji.
Kwa mbinu za mwalimu haziwezi kuwa favor Yanga pengine.
Kwamba yeye mwalimu anahitaji wachezaji wenye nguvu. Lakini ukiangalia wachezaji wetu wengi hawana nguvu. Kwa hiyo unajikuta kwamba mfumo anaofundisha mwalimu unakuwa mgumu zaidi kwa wachezaji. Ndio kinachotusababishia matatizo.
Mechi inayokuja unaionaje?
Kwa kweli mechi ni ngumu hiyo. Ukiangalia hiyo mechi ni ngumu. Kwa sababu hawa jamaa katika uwanja wao ni wazuri. Na hapa unaona uwanja ni mbovu, ujaribu kuwaleta hapa lakini wanacheza mpira ambao unaonekana. Sasa kwao wanakwenda hatujui, lakini tunamuomba Mungu kwamba
Shukrani sana.
tushinde. Asante.
Popat, mchezo umemalizika, Yanga amepoteza kwa goli 2-1. Kwa mtizamo wako umeangalia game kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Yanga shida yao kubwa hasa ilikuwa wapi?
Kwanza kabisa muunganiko wa timu ni mbovu, alafu utaona kabisa Mwalimu Zahera Mwinyi kwa kweli kwa hivi sasa inaonekana kabisa kama anashindwa namna ya kupanga hawa wachezaji. Utaona kabisa toka mwanzo kama vile Yanga tulikuwa ugenini. Mimi najua kabisa Yanga ni maandalizi makubwa sana wameyafanya katika mechi hii, lakini kilichotuangusha ni timu yenyewe ndio ametuangusha. Utaona kabisa toka mwanzo Mwalimu Zahera amecheza 4-5-1, kitu ambacho anacheza kama vile anajilinda, kama vile tuko ugenini. Na hata ukiangalia wa timu ya Pyramid wao wamecheza mfumo wa 3-5-2. Kwa hiyo utaona kabisa asilimia kubwa walikuwa mabeki watatu kwa mshambuliaji mmoja wa Yanga, kitu ambacho mpaka half time tulikuwa hatuwezi kupata goli. Na kipindi cha pili mimi naona mwalimu hakufanya mabadiliko yoyote wala kurekebisha chochote katika makosa ya kipindi cha kwanza. Kwa hiyo utaona kabisa baada ya kufanya mabadiliko ya kumuingiza Balinya na Deus Kaseke na amechelewa tena kumuingiza huyu Sibomana, utaona kabisa kipindi cha pili wachezaji walikuwa karibia washambuliaji watatu. Kwa hiyo utaona kabisa tulikuwa tunasogea na tunaweza kukosa goli na mpaka Shishimbi ameweza kupata goli. Ukichukulia beki ambaye tunamtegemea ni Kevin Yondani, tayari amepata kadi nyekundu. Kwa hiyo utaona kabisa udhaifu wa beki unazidi kuongezeka. Kwa hiyo mimi naona kabisa Yanga tayari tumeshaaga mashindano haya.
Kwa mchezo wa pili unaona kabisa kwamba Yanga pengine hawezi kufanya chochote.
Kwa kweli hakuna matumaini.
Sawa, bado nimekutana na bro mwingine hapa, bro unaitwa nani?
Naitwa Abdalla Saidi Sekeli, Sekeli Jela.
Abdalla, Yanga wanapoteza mchezo wa kwanza goli 2-1. Shida kubwa hasa ya Yanga ilikuwa wapi unadhani?
Kikubwa sisi kama mashabiki sisi tumefanya kilichokuwa inatutakiwa tumekifanya, lakini kikweli mwalimu na wachezaji wametuangusha. Hasa ukizingatia mwalimu amechoka kufanya mabadiliko kiukweli, na wachezaji ambao anashindwa kuwaambia wafanye nini majukumu yao wanapokuwa uwanjani. Tuna mchezaji pale kama Juma Balinya. Balinya ni mchezaji mzuri, huko alikotoka alikuwa mchezaji mzuri. Tofauti na Usadne ambaye Sadne anamng'aniza acheze Sadne mechi nyingi, matokeo ndio atugharimu kama hivi.
Kwa shida kubwa hasa ni benchi la ufundi kwenye kufanya maamuzi.
Benchi la ufundi ndio inashindwa kufanya maamuzi sahihi. Lina upendeleo ambao sio sahihi kikweli, inatumiza sana mashabiki. Kiukweli tunateseka sana. Sababu tumetoka mbali, ukiangalia tumetoka Dar es Salaam, kuja kuangalia mechi huku, tumetumia gharama, bado unajua wanatuangusha, tumepoteza muda wetu, mambo mengi tumeyapoteza, tumeyakosa. Na timu ndio kama unavyoiona hivyo tufanyia.
Kwa mchezo marejeano unaionaje Yanga?
Mimi naweza kusema tu shughuli imeishia hapa tayari.
Shughuli imeishia hapo.
Shughuli imeishia hapa, hamna namna. Shughuli imeisha.
Sawa, namuona Jimmy Kindoki pia hapa, nataka nizungumze naye. Jimmy, wewe ni mmoja kati ya wadau wakubwa sana wa Yanga. Timu yako imepoteza mchezo, umetoka Dar es Salaam kuja kuisupport hapa Mwanza, lakini mwisho wa siku timu imefunga goli 2-1. Kwanza pole na mchezo. Shida kubwa hasa ya timu yako ya Yanga unadhani ilikuwa wapi kwenye mchezo leo mpaka imepoteza?
Ya, kama nilivyosema mara ya kwanza, huu mchezo tukiuchukulia mwepesi kwetu lazima uwe mgumu, lakini tukiuchukulia mgumu mchezo ungekuwa mwepesi. Hii timu inafungika, umeelewa? Lakini sisi wenyewe tunaanza kwanza kwenye kikosi, jinsi mwalimu alivyokipanga kile kikosi, unaona kabisa hichi kikosi sio cha kuibuka na ushindi. Wale jamaa wenzetu walikuwa wanacheza tight marking, umeelewa? Sasa unapocheza tight marking, mwisho wa siku unaposimamisha striker mmoja, sio rahisi mipira kufika kule, sababu
Kwa hiyo unataka nani aanze pale juu? Nani alipaswa kuanza?
lazima umweke Balinya, alafu Sadni unamwacha anahangaika, umeelewa? Shishimbi unamrudisha hapa nyuma kidogo, sio, umeelewa? Lakini sasa unamweka Shishimbi namba 10, alafu huyo Shishimbi anakuja yeye ndo anazunguka kama namba 8. Mwisho wa siku Sadni na yeye natural na namba 10 na yeye tena anazunguka. Mwisho wa siku pale mbele kuna kuwa hakuna mtu. Siko, umeelewa? Kwa hiyo ni upangiliaji tu wa kikosi ndio uliotuangusha siku ya leo.
Kwa mchezo wa marejeano unaionaje sasa timu yako inaweza ikafanya chochote Misri?
Wakijaribu kuangalia mapungufu ambayo yamejitokeza leo, mimi na uhakika tunaweza tukatoka 2-0, umeelewa? Tunaweza tukawafunga 2-0 tukapita. Lakini vile tunaweza tukatoka 2-1 tukaenda hadi kwenye matuta. Kwa hiyo sio swala la kukata tamaa, lakini lazima tujirekebishe.
Kuna watu walikuwa wanaimba kwamba hawamtaki Zahera hapa. Unakubaliana na jinsi ambavyo walikuwa wanasema?
Shabiki huwezi kumzuia hisia zake, kwa sababu sisi tumefanya kazi kubwa kuwaita mashabiki waje uwanjani shuhudia burudani. Na hili ni swala la kikatiba. Yanga inatakiwa iwape burudani mashabiki wake. Sasa kama mwisho wa siku hawajapata matokeo, sasa wao wenyewe wameona hiko ulichokisikia ndo nasema ndo moyo wao umefunguka hivi. Mimi binafsi nasema bado tuna nafasi ya kumjiuliza mara ya pili. Umeelewa sijui? Kwa sababu hata kama tukimfukuza Zahera leo ataondoka. Lakini je, mwalimu tutakayemleta ataweza kutusaidia kutuvusha? Maanake tuna wiki mbili, wiki moja ya kuja kucheza mechi ya marudiano. Je, tutaweza? Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku kila siku tutakuwa utamaduni wetu ni huo huo. Simtetei Zahera, lakini tujaribu kufikiria. Tungesubiri haya mashindano yaishe, either tukitoka au tukipita, hapo ndo tutajua. Lakini kwa hii mechi tumemhukumu mapema. Tusubiri mechi inayofuata. Akifungwa ndo tunaweza tukazungumza hayo.
Poa, shukrani sana Jimmy. Bro, unaitwa nani?
Bwana, mimi najulikana kwa jina la Kigelegele wa Yanga.
Pole sana, inaonekana kama pressure iko juu. Pole sana na matokeo. Wewe ni mkazi wa hapa Mwanza au umesafiri umekuja Mwanza?
Mimi nimesafiri kuja Mwanza, naishi Dar es Salaam, sasa hivi nimehamia pale Mlandizi.
Sawa, Yanga imepoteza mchezo wa leo, mchezo wa awali. Wanakwenda kucheza na Misri baadaye baada ya wiki moja. Leo Yanga walikuwa wapi hasa?
Yanga mimi naweza nikasema kilicho tufanya tukose nani ushindi chanya ni kutokana labda na ile pressure tu, na navyoona wachezaji wangu tu labda kisaikolojia kuwa vizuri na, ila kama wangekuwa vizuri kwa kisaikolojia najua hapa hii game tulikuwa tunashinda. Unaona, la kutokana na hayo mimi najua wameshayaona mapungufu walimu wetu, na nashangaa watu wanapopiga kelele kwamba Zahera aondoke, Zahera aondoke. Kubadilisha badilisha makocha sio sababu ya kufanya vizuri, bali ni wale tu wachezaji uliowasajili wote unawaamini, ni kuwaweka vizuri tu kisaikolojia tu basi. Unajua sisi sometimes huwa tunapoteza michezo kwa hawa wageni wanapokuja, basi mtu anakuwa anaona kama vile nacheza na kitu mtu gani Mwarabu sijui nini. Yaani ni hiyo tu, mimi nataka tu ikasumba tu iachwe.
Anaingia mchecheto.
Yani inakuwa kama mchecheto fulani hivi. Huo mchecheto ndio unatufanya sisi tunapoteza matokeo chanya. Ila nachoomba na imani tukienda Misri kwao, wachezaji wakishusha pressure wawe vizuri tu kiphysically, hii game tutashinda na tutawapiga mbili. Tunahakikisha kwanza tukifika kule tupate goli la kwanza. Tukishapata goli moja, kinachofuata ni kusawazisha, kinachofuata ni kuongeza goli la pili, basi tunarudi. Mimi nachoomba mashabiki wenzangu, mimi kama Kigelegele wa Yanga, hakika mimi nasema mimi naipenda Yanga na wote na wahamasishe wenzangu tuendelee kuipenda, kuipa support. Tunapoendelea kuipa support ndio tutafanya vizuri zaidi kuliko kukata tamaa.
Poa, shukrani sana Gege.
Asante sana.
Mimi naitwa Bilas Makuri, ni mwanachama wa Yanga wa siku nyingi.
Unatoka hapa hapa Mwanza au umetoka Dar es Salaam?
Niko hapa Mwanza.
Yanga imepoteza mchezo wa leo.
Yanga mchezo wa leo umepotezwa kwa sababu viongozi hawako makini.
Unazungumziaje? Kwa nini?
Kweli kocha wetu hayuko makini.
Kwa nini?
Sababu zinazofanya kocha wetu awe makini, yeye anaona tu kwamba yeye amekaa anasubiri tu mpaka wachezaji watumie TDR zao. Lakini tunachosema sisi kama Yanga tunahitaji sisi kocha ambaye ana uwezo, kwa sababu sisi Mwanza tuna sukari na pressure tunaweza tukafa sasa hivi. Tunaomba sisi Yanga kama Yanga tubadilishe na tukae kata dharura Mwanza, tuangalie taratibu za kubadilisha uongozi katika serikali ya Yanga.
Shukrani sana.
Asante sana.
Antonio, mmepoteza mchezo wa kwanza goli 2-1. Kama mhamasishaji wa klabu ya Yanga, unadhani shida hasa kubwa ilikuwa wapi kwenye timu yenu mpaka mwisho wa siku mmepoteza mchezo wa leo?
Ni kwamba mpira ni mchezo wa makosa, ukikosea unaadhibiwa.
Tumuombe mkuu wa mkoa.
Sisi tumekosea, tumeadhibiwa kwa yale makosa hayo hayo mawili, tumeadhibiwa na yametosha kuwapa wao matokeo.
Hakuna cha ziada.
Kuna watu walikuwa wanalaumu kuhusiana na namna ambavyo Zahera hafanyi mabadiliko, anasimamisha mchezaji mmoja mbele juu. Kwa kweli wewe ulikuwa unaona kama ni tatizo kwenye timu ya Yanga mpaka mwisho wa siku hawajapata matokeo?
Technical side sipaswi kuongelea. Hilo ni swali la Zahera nadhani. Yes.
Kwa hiyo mchezo unakuja sasa baada ya wiki moja, unautizamaje klabu ya Yanga na mashabiki wa Yanga pengine ungewaambia nini?
Zaidi utaomba kwamba tuwe na siha na uzima, twende tukakamilishe kile ambacho kinatakiwa, kwa sababu mpira una matokeo popote. Kama tuliwahi kumfunga Township Rollers nyumbani kwake, kwa hiyo huwezi kujua na hata hawa tunaweza tukawafunga vile vile, lakini ni wagumu. Tumeona kabisa ulikuwa unaona wamebadilika mfumo, hawaachii, walikuwa wanapiga mipira ya kurusha. Kwa hiyo unaona kabisa technical wise waliuona uwanja kwa kuustad, wakagundua kabisa the right way ya sisi kutupata ni wao kucheza mipira ya juu, na wamefanikiwa kwenye hilo.
Kwa mashabiki wa Yanga ungewaambia nini sasa? Wameondoka wengine wana jazba na wameshakata tamaa.
Yanga yao hii ni Yanga yao, wasikate tamaa. Unajua chochote ambacho kinapitia msimu wa kipindi cha mpito lazima ukubali. Kuna vitu havijakaa sawa, timu muunganiko bado, unaona mwalimu anahangaika bado kupata ile pattern, haijakubali. Tukubali tukatae, timu iko kwenye kipindi cha mpito.
Kipindi cha kwanza kama tukujipanga, walikaa sana kwenye hafu yetu. Kipindi cha pili tulijitahidi sana kukaa kwenye hafu yao, na unaona hata hatari zilizokuwepo. Fei kapiga akakosa goli, tumemwona ule substitution mwingine aliingia Balinya, ikawa kama imeleta hatari, lakini unaona tulivyokuwa tumejipanga. Lakini sasa mpira unadunda, umenielewa kwamba tumefungwa hiyo 2-1, lakini unaona tumesawazisha, lakini yote ilikuwa ni pressure baada ya kujipanga. Mimi ninachotaka kusema, Yanga wana nafasi kubwa sana ya kujifunza kutokana na mechi hii, na mimi bado nina matumaini mechi ya Egypt Yanga anaweza kushinda, uwezekano upo mkubwa.
Ukiwa kama kiongozi wa hamasa kwa mkoa wa Mwanza hasa kwenye mchezo huu, unawaambiaje mashabiki wa Yanga? Wanaonekana kama wameshakata tamaa hivi.
Hapana, mpira ni kama kitu chochote. Unajua mpira una mapenzi, una mapenzi makubwa. Kama sisi hapa timu zetu Pamba, Gwambina, Toto, Alliance, Mbao, lakini mpira ni mchezo ambao una nafasi ya kufanya marekebisho. Kwa hiyo Yanga mimi sitaki, kwanza mechi yenyewe ilivyokuwa haikuwa mechi ya kitoto. Kwa hiyo si mechi ya kujilaumu. Wenyewe wajipange, watumie fursa hii, mapungufu waende kukaa na mwalimu, wayarekebishe, watuwakilishe vizuri zaidi. Sisi tunawaombea. Lakini mimi niwaombe kwanza, niwashukuru sana uongozi. Nilikuwa namwambia Dr. Mshindo Msolla hapa, mwenyekiti, kwamba uamuzi huu tu wa Yanga kuleta mechi hapa ni uamuzi wa kizalendo sana. Mpira huu ni wetu sote wa Tanzania. Lakini nao uongozi wa Yanga wameona uwanja ulivyofurika. Na mimi nasema wakileta mechi zingine tukajenga haya mazoea bado kwenye kanda ya ziwa yote. Manake umati uliokuwa hapa ni wa kanda ya ziwa. Watu wanapenda mpira, watu wana moyo na mpira na wanaunga mkono juhudi za mpira. Na nimewaambia wakina Wambura walikuwepo hapa, viongozi wa TFF, kwamba waone jinsi gani ya mechi hizi. Mwanza ni kituo kikubwa. Mechi za Dar es Salaam na Mwanza zigawanywe. Mwaka kesho tuna qualifiers wanakuja Tunisia. Ikiwezekana hata mechi ile ya Tunisia watuletee, sisi tutajipanga.